Unaniona sikuoni? Unajua nyeti wewe? Mimi hapa mwenyewe ze la nyeti. Ze
Wewe. Wewe nani huyu? Bapa lingine liko wapi?
hapa.
Vipi?
Nataka bapa.
Sana. Na ama tu.
Eh bwana, hebu njoo kwanza. Da. Wewe umeona hali ya ndani huko?
Hali ya ndani bakiwa na hizi.
Kreti mbili.
Basi. Baki mbili.
Sasa sikia. Mimi nimepiga michongo yote imekataa. Napoelekea kama una uwezo wa kutafuta shughuli nyingine ya kufanya, ufanye. Mimi hapa nipapangishe.
Wewe.
Ngoja kwanza.
Lete bapa basi. Unaongeongea na nani hao?
Unataka kuniambia
Nimefeli. Sina hela kwenye akaunti. Sako kule nilishadaiwa.
na hapa nimebakiwa na kreti mbili tu.
Tunafanyaje sasa?
Ngoja. Ulikuwa una uwezo wa kukopa hivi na nini ili tuweze kurudisha biashara hiyo.
Mimi naweza, ila wapi?
Basi. Hilo swala dogo kabisa. Bosi, hilo swala dogo.
Wapi? Wapi? Sasa hivi kila mtu anaenda kwake ana hela, nimepeleka watoto shule, ana hela, nimepeleka watoto shule.
Wewe.
Nakuja sasa.
Unaongea na madevu nini huyo? Nataka nini bapa hilo?
Ngoja wewe. Kuna mtu mmoja wana ofisi moja ambao wanakopesha, wana mikopo hiyo ya midogo midogo. Wana ofisi zao wanakopesha pesa taslim ya uwe na dhamana ya kadi ya gari, dhamana ya pikipiki, nani, kadi ya ardhi, kadi ya cheti chochote ambacho kinakuthibitisha.
Uko serious? Kwa hiyo wewe unawajua hao?
Na wajua wako pale.
Kwa sababu mimi ninavyojua mikopo lazima watake nyumba, watake nini.
Bosi, hawahitaji kitu chochote kikubwa.
Wewe kaka blaza.
Wewe thamani yako ni iwe ndogo tu, kadi ya gari au kadi ya pikipiki au hati ambayo ya kuthibitisha ardhi yoyote, unachukua mkopo hata milioni 10, hata milioni 200.
Acha bwana.
Blaza.
Sema kama baadaye nikuelekeze twende tukachukue.
Blaza.
Twende kesho.
We blaza.
Sasa kwa hiyo inabidi twende tukapeleke kadi yoyote ambayo ya kudhibitisha kwamba weka ile pikipiki, kadi ya pikipiki tukakope.
We blaza. We blaza. Blaza. Wewe kaka unanisikia wewe? Wewe.
I say. Wewe sikia sasa.
Unanisikia? Hao watu wanaikala benki wanafuga madevu huyo nini?
Sikia meneja. Cha kufanya kesho. Kesho saa 4.
Basi hilo niachie mimi, ukikopa
Kwa ngoja. Mimi ninayo hati ya makazi, sina hati yenyewe nao.
basi lete, inatosha hiyo hati ya makazi.
Karatasi ya makazi.
Bosi usijali, wapo waaminifu wenyewe kuwakabidhi tu kadi, unachukua mkopo.
Hao jamaa waaminifu tuweke mzigo hapa bwana. Unajua watu wanakuja wanauliza hiki hamna, hiki hamna. Tuweke hata milioni 5 hapa tujaze vitu.
Basi yaani hapa tutafunga teka kreti hadi nje, tutafunga kweli.
Ila toka nimekuajiri kama meneja, kila siku unaongeaga pumba. Leo umeongea cha maana. Ila pumba nyingine ulioifanya unampa mwanafunzi bia sasa hivi.
Nashukuru
Unadhani hapa wakija polisi watatuambia nini, watoto nani? Huu si muda wa shule huu. Hebu bwana, achana nani matatizo bure bwana.
Unasemaje?
Una nani wanafunzi rafiki? Umetoka kuniambia vitu vya mkopo nimekuelewa. Unachukua wanafunzi wanakuja baa sasa hivi muda wa masomo.
Wewe unasemaje?
Acheni mambo yenu bwana. Nataka polisi waje tuanze kuweka na jela hapa.
bosi wangu ambaye ndo mwenye
Naomba atoke huyo mwanafunzi.
Pia ana akili vizuri.
Umesikia meneja? Naomba kwa heshima yako, naomba
Sina nani kwa mimi
sawa, na kweli
mtoe mwanafunzi wako.
Samani blaza.
Chini ya umri wa miaka 18 mtu haruhusiwi kukaa baa. Mimi sheria nazijua na ndio maana nimepata leseni na TRA ya kumiliki kama sehemu kama hii ya watu kunywa.
Blaza. Hebu njoo.
Wewe unachukua watoto unawaleta humu. Sasa haya, sasa inakuwaje?
Blaza, naomba ishie hapo hapo. Ishie hapo hapo. Wewe. Wewe umenipa bia hujanipa bia?
huyu ni mteja kaja, nimekupa bia.
Mimi
Nimeshakwambia hata kama mteja lakini asiwe chini ya miaka 18. Hapa ni sehemu ya vinywaji vikali, haruhusiwi.
nakuuliza wewe ulivyonipa mimi bia, nakuuliza wewe
Huyo anakujua vizuri.
Ah.
ulivyonipa mimi hizi bia, hiyo konyagi bapa hiyo na hizo bia zingine, uliniangalia vizuri kama mimi ni mtoto?
Baada ya hapo mimi ndio nitakayepata matatizo.
Nakuuliza wewe kwanza.
Sio mimi bosi.
Kwa hiyo wewe unajua mimi ni mtoto au sio mtoto?
Bosi, subiri kwanza.
Nakuuliza, nijibu swali wewe.
Bosi.
Mimi ni mtoto au sio mtoto?
Nishaingiaga kwenye matatizo, sitaki kuingia tena kwenye matatizo. Mtoe mwanafunzi wako aende shule. Kila mabango ameandika chini ya umri wa miaka 18 hauruhusiwi kumuuzia kinywaji kikali, hauruhusiwi kuangalia picha kali za ex.
Nakuuliza. Blaza unanitusi. Blaza unanitusi.
Unaona
Blaza unanitusi.
Bosi, labda mtazamo wako kidogo bosi.
Blaza unanitusi. Hizo ndevu mimi siziogopi, mimi sina ndevu. Blaza unanitusi.
Bosi, labda mtazamo wako kidogo basi.
mtazamo gani unaleta wanafunzi? Mwanafunzi hatakiwi baa.
Nani mwanafunzi mpumbavu wewe? Nani mwanafunzi? Mimi mwanafunzi?
Bosi, hebu muangalie vizuri.
Angalia kidevu kivyo nywele, angalia kidevu kivyo kama nyembe hii. Mimi mwanafunzi?
Nakuuliza wewe, mimi mwanafunzi?
Sorry bro.
Ona bosi umechokoza.
Wewe unipa mimi bia hapa uliniona vizuri?
Ana umeanza kunywa toka jana.
Eh.
Toka jana huko hapa.
Wewe unajua mimi ni mtoto au ni mwana?
Kwa mtazamo wa bosi.
Samahani, mimi sijaangalia vizuri.
Ah.
Mtazamo wa bosi.
Ni kitu gani, kigezo gani kilichokuonyesha mimi kama ni mwanafunzi? Kitu gani?
Kama umeona shati la shule na umbo lako, kwa nisamehe bwana.
Okay, kwa ni kitu ni hivi. Au ngoja niona vizuri.
Bosi, unajua huu mtazamo wako.
Ah, mwache.
Najua kuna huyu ni mtu
Ndio maana sikia.
Umenitusi. Ah, umenitusi.
ambaye toka asubuhi, toka jana.
Ah, haya hapa bado mwanafunzi. Niangalie. Inua sura niangalie. Bado mwanafunzi sio?
Bosi unapenda
Unajua
Sasa
ukariri sana.
na
blaza, naomba ile langu leo ninunua bia, nipe langu. Nipe hela.
Bosi.
Huwezi kunitusi, mimi sio mtoto mdogo. Mimi najiheshimu.
Nilikuwa nakunywa sasa bosi.
Nimekuambia angalia kidevu kilivyochakaa nyembe. Wewe si umebakisha ndevu? Mimi nimechakaa nyembe humu.
unajua wakati mimi nakuja nilikuwa na
Vyuma vimepita.
Kinywaji chako hicho, nasogeza meza.
stress unajua.
Hii nyagi. Sasa nitakuonyesha kama ni mkorofi kiasi gani. Toa hela yangu.
Bro, nitake la Sorry bro.
Toa hela. Toa hela yangu. Umenikashifu sana, nataka hela.
Sawa, nakuomba samahani, nakuomba samahani.
Leta hela, leta na samani nisaidie chochote. Maneno yashapita.
Bosi.
Kashfa zishapita. Leta hela, leta hela yangu ile.
Samahani. Sasa okay, sasa nifanye nini sasa?
Bosi unaona kariri.
Nimetoa bei gani? Leta 10,000 yangu ile sana, leta yangu.
10.
Blaza, nitakuchakaza mimi sio mwanafunzi, umeelewa? Tatizo hii miili inawafanyaga kila kitu mjisikie kuongea mnataka kuongea.
Bro, sikia, mimi binadamu pia bwana nakosea. Au sio?
Najua watu wengine wana umri wao, sema hawataki kuuonyesha tu. Si unaona?
Ila kwa hivi anavyoonekana mtu avyokuja mwanafunzi kabisa yani basi nisamehe.
Usiongee maneno ya mwanafunzi tena.
Bosi, unajua wewe unakariri sana.
Maneno tena.
Watu wana umri wao, wana miaka yao. Hawataki tu kuiweka mwana. Sio kila mtu anaiandika miaka yake kwenye nguo.
Sema nashukuru amekuwa mstaarabu. Muongeze bia tatu kwa bili yangu.
Aya, asante.
Bia tatu na langu ni nataka.
Ngoja.
Sawa.
Ngapi?
Wewe unatoa hela kwanza, ile hela utoe inatoka.
Mpe 10,000 yake na bia tatu.
Nitawabana mimi hapa na mimi nitawabana hapa mtoka mtoki.
Ngapi?
Mimi mnanijua. Mimi ni mkorofi.
Umenibana huku sasa.
Na ukorofi wangu mimi wa ukorofi wa anga, ukorofi wa anga.
Umenibana huku chini.
Mimi sipiga ukorofi wa chini, napiga na ukorofi wa anga.
Umenibana chini mteja.
Sasa bora umbane huko, umembana odini,
Umenibana huku sasa.
Ah, ni bana makao makuu, nenda.
umembana leba. Umembana leba anaendaje?
Mimi mkorofi brother, hujanijua tu.
Sawa.
Sikia, bia tatu na 10,000 yake.
Bia 3 na 10,000.
Nipe 10,000. Eh.
Kaa hapo basi.
Brother, siku nyingine muangalie mtu vizuri, muulize.
Basi kaa basi mtu mzima.
Ah, si kwa endelea.
Wewe mtu mzima kaa. Nawe wewe mtu mzima bwana. Mtu mzima akivuliwa nguo uchutama. Waka waka kwa sababu ya ofa hizi. Unalewa kwa ajili ya ofa za bia.
Siku nyingine ndugu yangu, chunga sana. Sio kila unayemrusha maneno ukafikira uko sawa, uko sawa naye.
Bia
Shati la shule hilo.
Si ili kwa mara kwanza si hivi? Sinaonekana hivi. Je, haijui bado mtoto. Na bado mtoto.
Hapo mkubwa. Ila umenisamee bro. Sasa mimi nataka tuishi vizuri ili ulete na wateja.
Mpaka hivyo vitu vije. Mimi sio smart kwa kuleta wateja wako, umeelewa? Sio smart mimi.
Wewe mpe hizo bia zake.
inakuja bwana.
Umempa bia zake?
Bia nitampa zingine ziko kwenye friji.
Ila leo mwana mtoto kabisa yani.
Nani?
Wewe unasemaje?
Kwani
Unasemaje? Vipi nini?
Wewe mwambie mtoto.
vipi?
Ongea sasa.
Wewe
Wewe unasemaje?
Wewe mtoto. Wewe sikia, piga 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 polisi, piga polisi.
Kwa mimi mtoto. Polisi afanya nini?
Piga polisi aje kumchukua mtoto.
mtu mzima wewe.
Hapo mimi nishakwambia kabla kuniambia mimi mtoto sipendi, umeelewa? Mimi sio mtoto.
Basi kaa hapo. Mbona kuhudumiwa kama uko jela? Mtoto.
Sasa sikiza hapa toki mtu.
Bwana hasira kiutu uzima.
Yaani ukitoka tu nakuumiza. Ukitoka tu nakuumiza.
Basi basi.
Sikia bro.
Na nakunyoa ndevu mwenyewe kwa mkono hizo hapo.
Wewe kama umepania hapa. Yaani wewe una kisasi na sisi.
Mbona hasira kama kiutu uzima?
Ah, tuone kama atatoka mtu. Tuangalie hapa kama atatoka mtu. Kita nakukata na kukata kweli.
Mbona hasira kama kiutu uzima?
Wewe unatafuta huyu. Wewe unanitafuta wewe.
Si kama kiumbe cha ajabu.
Wewe unasemaje?
Mungu anakupa ulemavu akunyimi mwembe.
Nani huyu? Unaona? Unaona?
Mimi niko hapa nje.
Na mimi nipo dukani.
Ah, toka mtu afe.